Mambo vipi mwana SnS, popote pale ulipo, ni wasaa mwingine mzuri sana huu na kwenda kuzungumza na Rehema. Rehema Samo ni makeup artist mkongwe sana hapa nchini Tanzania. Ame kihudumia vizazi vingi mpaka leo hii hapa. So tutazungumza masuala mbalimbali, lakini ana event yake ambayo anatarajia kuifanya hivi karibuni mwaka huu mwezi wa 9 ambayo ni kuhusiana na ni festival ya nywele.
Yes. Ndio, nywele na beauty.
Masuala ya urembo. So ni kitu kipya kabisa anakileta Rehema, tutakizungumzia hicho, lakini tumfahamu vizuri vile vile. Rehema, karibu sana.
Ah, asante, nashukuru
Hongera kwa kazi nzuri na kwa ukongwe wako kwenye industry.
kwenye industry.
Miaka mingapi unafanya?
Miaka mingi kama 30 hivi.
Miaka 30 unafanya kazi ya
30 niko kwenye, yes, ndio maisha yangu toka nimeanza nilipomaliza, yani ndio maisha yangu mpaka leo ni hiyo mambo ya urembo ya.
Sawa. Samo, wakati niko Musoma kwa kuna watu wanaitwa Samo. Ni wewe mtu wa Musoma?
Yes.
Aha.
I'm from Musoma, Mara.
Okay.
Yeah.
Sawa. So ulianzaje kufanya fashion, kufanya makeup?
Okay, kwanza kabisa nilikuwa ninafanya kazi saloon. Nimeanza kazi saloon, nimefanya saluni, nilikuwa sijui chochote kiukweli, lakini nikawa kwa sababu nilikuwa napenda. Nikawa hapa pada nilianza.
Hapa pada.
Kwa hiyo nikawa nafanya kazi saluni taratibu taratibu, nimeanza taratibu hivyo hivyo kwa sababu niko na interested ya kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo nikawa najitahidi sana ili nipate kujua ninachokifanya. Basi matokeo yake nikaja nikaelewa, nikawa nashonea weaving, nikajua weaving, nikafanya makeup, nikawa nafanya wax, yani vitu vingi ambavyo vinahusiana na saluni nikawa navifanya. Kwa hiyo nilivyoona sasa watu wameshaanza kunijua jua, wengine ilikuwa kwa sababu tulikuwa tunapumzika kwa Jumapili hatuendi. Unajua saluni za mjini zamani ilikuwa hawaendi Jumapili. Kwa hiyo kuna mtu analaba na kitchen party yake ananiambia, kwani usije nyumbani kutengeneza? Kwa hiyo ikawa hivyo, mwishoni kazoeleka, nikaona sasa kufanya kazi tena siendelee, ngoja nijitegemee mimi kama mimi kwanza ili watu wanijue zaidi. Ndio.
Okay. Na umaarufu na kuingia kufanya kwenye nini tuseme kwenye showbiz, kwenye tasnia ya burudani na umaarufu na modeling na Miss Tanzania na mambo kama hayo, ilikuwaje? Nani ambaye aliku introduce kwenye upande huu?
Yes, kiusema ukweli, yani nashukuru Mungu sana, mimi wasipelekwagi na mtu, mimi wala najipeleka.
Yeah.
Nikisikia kuna chochote mimi ninaenda, nakuwa na watu karibu, najua kuna mtu fulani ana kitu hichi na kitu hichi. Watoto wa madesigner walikuwa wakitaka kufanya kitu na mimi nakuwa naulizia utafanyaje hivi na hivi, unaweza? Ndio nitaweza, naingia na mimi nipate experience ya kufanya chochote ambacho anachofanya katika hivyo vitu, kwa sababu nataka nijifunze zaidi. Inabidi uende kwanza, usiangalie labda utalipwa shilingi ngapi au utafanya nini, lakini wewe kwa sababu unataka kitu chako kiende, lazima ujiingize kwenye kitu. Ndio.
Kwa hiyo stage yako ya kwanza kubwa ilikuwa ni kwenye event gani?
Kusema kweli event zilikuwa nyingi sana. Kuna event ilifanyikaga nakumbuka, sikumbuke mwaka ni lini, walikuwepo wasanii wakubwa kina Chris Tucker, nani hao watu wa Marekani walikuwepo. Kwa sijui mkutano wa nini, alinitaga Mustafa nakumbuka, nilikuwa nafanya makeup, nilikuwa nafanya na nywele pia. Alafu kuna Swahili Fashion Week nimefanya sana tu toka inaanza, niko nayo. Na kitu kikubwa ambacho nilichokifanya pia ni series. Kuna series ambayo nilifanya ni kubwa sana ambayo inaitwa Siri ya Mtungi, ambayo series imetoa watu wengi sana.
Yeah.
Kwa hiyo nilifanya vizuri mwanzo mwisho, nilikutana na watu tofauti tofauti, nilikuwa na Marekani. Kwa hiyo nilikuwa nao nikapata ujuzi zaidi.
John Riba.
Kwa hiyo nikapata ujuzi tofauti tofauti. Kwa hiyo toka hapo nikawa watu wananijua, kwa hiyo ikawa nimeendelea hivyo. Ndio.
Sawa. Miss Tanzania?
Miss Tanzania pia mimi nilishafanya Miss Tanzania ya Vodacom ile, sijui kina nani.
Yeah.
Yaani nyingi nyingi za kina Nancy, za kina Happiness Magesa, za kina nani hao. Watu wengi wengi, wanawake, wasichana wengi wengi ambao nimekuwa nao mimi katika Miss Tanzania.
Aya. So kuna makeup ya series, kuna makeup ya fashion show, kuna makeup ya movie. Ya kina Chris Tucker ile ilikuwa ni event tu, si ndio?
Hiyo ilikuwa walikuja kuwapia tu kwenye event.
Aha. So, kwa hiyo zinatofautianaje?
Okay. Kusema za kweli na mimi hii kitu watu wengi hawajui. Yaani mtu akishakuwa makeup artist anajua makeup artist. Kumbe kuna vifungu tofauti tofauti.
Yeah.
Kuna makeup ambayo unaweza kwenda nayo kwenye harusi, kuna makeup ya kazini na kuna makeup ya runway ambayo ni tofauti pia. Unaona? Na kuna makeup ya movie.
Kwa hiyo kuna utofauti sana mkubwa. Kwa mfano makeup ya harusi ni makeup ambayo tofauti, ambayo unaweza ukapaka vitu tofauti tofauti ambavyo vikawa vimepooza, labda vimefanya nini. Lakini kuna zile makeup za runway hata mbele wenzetu wanafanya, na mimi napenda sana kufanya hivyo vitu. Yaani mnapaka makeup za rangi tofauti tofauti, unaonekana kabisa hii makeup ni ya ku runway kwenye runway. Ndio.
Na wewe hivyo vyote tofauti yake ujuaje?
Nilijua kwa sababu ukishaingia kwenye mambo ya fashion na umeingia kwenye mambo ya media, unajua kwa sababu makeup ambayo unaipaka kwenye fashion show huwezi kumpaka mtu kwenye habari. Unaona? Na makeup ambayo unaipaka kwenye fashion show huwezi kumpaka mtu labda anaenda kwenye ambao labda bi harusi au mtu anaenda kwenye harusi, itakuwa tofauti kabisa. Kwa hiyo kuna aina na aina tofauti za makeup, na watu wengine wengi hawajui kama kuna makeup tofauti, kwa sababu mtu ambaye anafanya makeup ya kawaida ya harusi ukimweta kwenye tangazo anaweza akafanya tofauti. Kwa sababu anatakiwa tangazo mtu awe natural, lakini mtu bado anataka kuweka vitu vingine inakuwa haelewi. Kwa hiyo lazima uwe mwangalifu sana. Ndio maana mpaka mimi sasa hivi nimestick, kwa sababu naelewa makeup hii ya wapi, hii ya wapi na hiyo ya wapi. Ndio maana kwenye matangazo mengi, kwa sababu na hii makeup tunataka, kwa hiyo anajua kabisa huyu anajua anataka makeup fulani hivi za kupooza, labda kuna labda iwe nani, labda tangazo labda la video anataka ma makeup ya watu usiku manini hivyo tunaweza kufanya. Ndio.
Kwa hiyo matangazo umefanya kadhaa pia.
Matangazo nimefanya mengi, nimefanya matangazo ya Pepsi, nimefanya yani mengi mengi, hata mengine siyakumbuki kiukweli.
Ah. Sawa sawa. Changamoto ambayo huwa unakutana nayo kwenye career yako ya kufanya makeup hasa waga ni nini?
Kiukweli ya changamoto zipo nyingi kwa sababu kwa sasa hivi kwa sisi zamani kwa mna changamoto kwa sababu watu wa makeup walikuwa wachache sana. Kwa sasa hivi changamoto zipo kwa sababu kuna watu kwanza wanaenda kwa majina.
Yeah.
Kwa mfano kama mtu mwingine mpaka mtu unajulikane labda jina fulani hivi ndio utafanya makeup, lakini kuna watu ambao wanathamini uwepo wako, wanajua kabisa wewe unafanya kitu gani. Kusema ukimuita Rehema kwenye nywele, kwenye makeup atafanya kitu kitaenda. Kuna baadhi ya watu yani wananiita lazima niwepo kwenye nywele, nishikilie na makeup nifanye. Sasa ndio hiyo changamoto naweza kupata, lakini kwangu mimi naona sio changamoto kwa sababu mimi nishapita huko, naona vitu vya kawaida. Unaona eh? Kwa sababu watu hawaelewi na hawajui nini maana ya kufanya kazi labda na mtu ambaye fulani anajulikana au hajulikani. Maana utakuta mtu mwingine kwa sababu unamjua kabisa lakini hawezi kukuita kufanya kazi. Atamuita mtu mwingine mwenye jina. Kwa hiyo pia hiyo ni changamoto kwetu sisi, lakini kwa watu ambao hawaelewi, lakini kwangu mimi ambaye ninaelewa nini maana hivyo vitu, kwa hiyo naona kawaida tu.
Okay.
Ndio.
Ni video gani ya muziki kubwa ambayo umewahi kuitwa kufanya makeup?
Yeah, video kubwa nimeitwa, nimefanya nyingi, nimefanya za Diamond, Taiko Masava nimefanya.
Yeah.
Kuna kipande nimefanya pia mimi.
Ipi pande ipi cha KOMASAVA?
Kwa Masava kwenye Wachina, kuna sehemu ya Wachina, sijui kama imetoka nadhani kuna Wachina nimewatengeneza mimi kwa sababu mimi wananijua, mtu akiniita tu Noeli, yani ukiona shooting yoyote anajua tu tukimuita hapa Darema vitu vinaenda.
Yeah, imetoka. Hebu tuambie kwa sababu story kubwa sasa hivi iliyopo ni KOMASAVA video ambayo imewa surprise watu wengi sana. Na kwa sababu ya namna ilivyotengenezwa, nimekuja kugundua kama ni Tanzania baada ya kumuona Juma Sharobaro kwenye video kwamba ni sehemu ilitengenezwa.
Nilikuwa nimeona.
Yes. So ilikuwaje hiyo set siku hiyo?
Wow. Seti ilikuwa nzuri sana, ilikuwa utulivu, tulifanyia samaki samaki, yani ilikuwa nzuri.
Samaki samaki pale palitengenezwa kama vibe ya Kichina.
Yes. Yani ilikuwa kama Chinese vile kila kitu, yani ilikuwa nzuri sana. Nilifurahi sana kukutana nao Wachina na unajua Diamond akitaka kitu chake, yani vitu vitakuwa yani ni hivyo, inataka mtu moyo, inataka mtu yani ufanye kitu kikubwa, yani kitokee kitu. Kwa hiyo na mimi inanipa pia nani, yani napenda kwa sababu nakutana na watu tofauti tofauti, nakutana na Wachina nini, kwa sababu naweza kuwatengeneza nywele, ni mabana nywele vizuri, wameenjoy, wamefanya kitu kizuri kabisa, imekuwa tofauti. Si rahisi sana kuwapata watu kama wale. Yeah.
Kwa hiyo ulifanya makeup ya uso na ulifanya nywele.
No, mimi nilifanya nywele. Nilifanya nywele. Yeah.
Kwa hiyo kina dada peke yake.
Kina dada peke yake na mwanaume pia nilifanya Wachina, nilifanya.
Mwanaume unamfanya nini sasa?
Kuna watu style za Kichina, wanataka style za Kichina, wanakuta mbele watu wanataka hichi na hichi na hichi na hichi, basi unabidi ufanye. Kama ukiwa kweli ni mbunifu, ukiletewa tu picha, ukitumia bwana tunataka style hii, style hii, unafanya. Kama uliona wanaume pale walifanya, niliwatengeneza style.
Ilitumia muda gani kumaliza ile set pale?
No, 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 haikutumia muda mrefu kwa sababu wao wako sharp, wamejipanga, wamekuja time, kila wasanii wamekuja time inayotakiwa, tumefanya kitu tumemaliza, yani ikawa shwari kabisa. Yeah. Yani imeenda kizungu, imeenda vizuri sana kiukweli.
I say. Kwa hiyo hujaona video?
Yeah, ndo nimeanza kuiona leo, nimeiona. Yani nimeiona
Yeah, hiyo set ulipoona wenyewe kusurprise eh?
nini hiyo set.
Ilivyotoka yani.
Ilipokamilika.
Sasa mi huwa sisemagi, mi huwa nikiona naangalia tu.
Kwa nini usemi?
Yani sijui.
Yaani wewe Rehema umefanya hivi vitu vikubwa kiasi kwamba hakuna kinachokushtua tena, sio?
Yeah. Sababu mimi naona kawaida, nimefanya vitu vingi sana. Mimi hata kama niko sehemu naangalia video nimefanya mimi kitu, kazi hii ni ya Diamond au ya nani nani.
Yeah.
Kwa hiyo mimi sio lazima ni no, mimi naangaliaga tu. Watajua kama nani alifanya au nani alifanya, watajua. Ingalau hata wale wahusika waweze kusema labda video imefanywa alikuwepo nani na nani, lakini mimi waga na nyamaza tu hivyo. Labda mtu akinipigia simu anasema okay, nataka kufanya hivi, okay, nifanye hichi na hichi. Ataona kazi zangu, ataangalia Instagram, labda atamuulizia mtu.
Yeah.
Na uzuri wake, kwa mfano kama nikifanya kazi kama na Noeli kwa mfano, ambaye kuna watu wanataka kufanya kama vile nani, wananitafuta mimi.
Yeah.
Sasa nafanya nao kazi ndio hivyo. Sasa mimi sitaki makelele, yani sifanye makelele makubwa, nafanya kitu gani?
Da Rehema, inabidi uwe na mbwembwe sasa. Inabidi tuanze kupiga mbwembwe.
Yeah, labda nipate mtu wa kunipigia. Mambo siyawezi.
Kwa sababu Rehema, kiukweli kabisa Rehema, yani kwa makeup hapa Tanzania, sidhani kama kuna mtu anakufuata hata robo kwa stages ambazo umehusika na kazi ambazo umezifanya.
Yana hasara. Nywele.
Umetaja tu kwa haraka haraka kwamba umefanya matangazo ya Pepsi, sio nini, lakini naamini kwamba ukianza kutuorodheshea nilifanya hili, nikafanya hili, nikafanya hili na mengine ni popular.
Mengi sana. Nishawatoa watu wengi sana.
Yeah. It's crazy.
Yeah.
Kwa hiyo Diamond, hiyo sio video pekee umehusika kwenye makeup yake.
Yeah, nyingi.
Kama ipi nyingine kubwa ifanya?
Kuna ingine mimi hata sijui majina, lakini ni alifanya na nani, na kuna ule mzungu alikuwa anapiga ile nani ile.
Ah, ile pounds and dollars.
Ile pia ule mzungu yes, nilimvalisha, nilimnani pia tulimwekea accessories za kwangu pia. Tulikuwa wote pia yani tulikuwa pamoja, tulishirikiana tukafanya vizuri hiyo video pia ilienda vizuri, na wale mamodels pia wengine tumeshirikiana nao.
Okay.
Na ile nyingine ile ilivuma vuma sana inaitwa nini ile?
Ipi?
Ile kama sijui nini sijui ile.
Afu Rehema upende mziki wewe. Sio mambo yako wewe.
Mi bwana, mi ukiniona watu ndio maana ile nani bwana tu nini sijui kama sijui nini unani sijui nini.
Video ipi hiyo? Eh? Zile na Koffi Olomide hujawahi fanya hata moja.
Koffi Olomide nimefanya na Koffi Olomide pia.
Eh.
Na Diamond nimefanya. Yaani nyingi nimefanya.
Wa ama nini ile nyingine?
Kuna ile nani wana wako wengi wengi huko, tulienda huko ndani ndani huko. Mastyle style yote ya kwangu ukiona wanawake wote mastyle yote ya kwangu.
Ah.
Sema unajua nini?
Eh.
I think mimi nasemaga siku zote, yani nimeshapata hizo changamoto nyingi nikiwa watu wananitafuta ba kwenye kazi, wanaangalia sijui muonekano, wanaangalia yani nakumbuka kabisa kama ningekuwa niko kwenye mambo ya social media vile labda ningekuwa napata hata video na mtu labda ananipigia simu, nasikia mtu ananitafuta, lakini sasa kishaambiwa wewe kuna dada moja anafanya hii hii ndo kafanya hivi, wakinitafuta mimi naenda nasema wewe ndio umefanya hivi, wewe ndio umefanya hizi nywele, wewe ndio umefanyia hivi nani, ile inakuwa ni naambia nimefanya mimi, yani hivyo.
Mm. Mm.
Sasa sijui wanataka, sijaelewa
Wanataka mbwembwe, lakini wewe kazi ndio inaongea.
wanataka kazi. Mimi naongea mambo mwingine wala mimi naweza nikatoka zangu na Bible langu na mtandio, sina wasiwasi,
Na hata wakati binti ulikuwa hivyo hivyo pia, sio mtu wa mbwembwe.
nimeenda zangu. Mimi sio mtu wa hivyo.
Okay.
Mimi ni ndo nilivyo, niko hivyo. Hata kama nina kitu kikubwa, lakini sio lazima watu wote wajue. Watu wananijua, wananijua tu. Kwa hiyo sio kama kwa mfano mimi labda sasa utakuta mtu ananiambia Rehema wewe nani inabidi na uwe na nani sasa hivi. Uwe na saluni kubwa, ufanye kitu kikubwa, sijui nini nini na nini. Yaani mwisho kwa mkubwa. Nikamwambia hapana, it's okay, nitafanya tu hivi. Mtu ananitaka, ananijua kazi yangu, mimi lazima atanitafuta. Unaona?
I see.
Kwa hiyo siwezi nikaforce vitu nikafanya. Unaweza kumkuta mtu ana saluni na kila kitu lakini hajui chochote.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo inakuwa haileti maana.
Kwa hiyo music videos za Diamond na wasanii wengine wa nje labda ushakuja ukaitwa.
Nilishafanya na Davido.
Davido, video ipi?
Davido nishafanya hiyo video haijawahi kutoka, inaitwa
Ah, ile ambayo alienda Zanzibar.
tumeenda Zanzibar, tulichukua na Mamodo hapa, tulikuwa na Ale Mtula, tulienda naye pamoja. Na Wizkid pia nishafanya, alikuwa na Diamond pia.
Ah, ile na yenyewe ni Zanzibar pia.
Yes.
Video haikutokaga ile pia.
Kutoka Ghana mpaka leo.
Kwa hiyo ulimfanyia ufanya models pekee au yeye mwenyewe pia?
Nilimfanya models, na tulifanya models.
Models.
Yes.
Okay. Video zipi zingine kubwa ambazo umezifanya? Wasanii wengine tumemtaja Diamond peke yake, Ali Kiba, Ommy Dimpoz, Vanessa, nini?
Alikiba sijafanya naye kazi.
Hujawahi kufanya na Nandy, Zuchu?
Ya, Nandy nimefanya naye sana kazi. Ile nani ile alofanya kazi alofanya ile kama harusi ile.
Kama harusi.
Ipi hiyo?
Ile nani yuko na nani hivi bana, inaitwa nini? Ile anafanya kama harusi bana, kavaa kinani. Inaitwa nini ile?
Ya hivi karibuni au?
Aya, muda mrefu kidogo.
Ah.
Ile kafanya kama harusi, kakaa kwenye kochi na nguo za kinani na kitenge na listaili nilimfanyia mimi, listaili kubwa hivi fulani hivi.
Okay.
Na Zuchu pia nishafanya sukari, nimefanya mimi.
Sukari umefanya wewe.
Nimefanya mimi.
Umefanya nini Sukari?
Nimefanya style za Zuchu, nimefanya.
Kwa sababu Rehema, ndio maana nakwambiaje, yani wewe huna mbwembwe. Sukari unajua ndio video ya mwanamuziki wa kike Afrika ama sidhani, okay, of East Africa yenye views nyingi zaidi YouTube. Alafu unaongea kawaida tu. Umefanya nini mle kwenye video?
Yes. Nimefanya style za nywele, nimefanya style za Zuchu, nimefanya style ile nimefanya mimi zote.
Zile za kujipaka nywele ni wewe.
Za nywele. Mimi nimefanya hair tu.
Aha.
Alafu nikafanya na ile nyingine, ile nyingine alofanyia Arusha, ile itawachoma nini, nimefanya pia kule Arusha ile nimefanya, tulikuwa nao wote na kina Diamond.
Ah, alitoa choma na Diamond ile. Umefanya wewe pia.
Kuna baadhi ya wasichana walikuwa na makofia fulani hivi ni ya kwangu natengeneza mwenyewe. Nimefanya.
Okay.
Na ile nyingine ndio hiyo itawachoma tulikuwa Arusha sana.
So Rehema, una portfolio yoyote ambayo imeandikwa kuonyesha kazi zako, kwamba ukitaka kumuonyesha kazi, kwa mfano kama hapa ulipaswa uniletee hiyo uwe nayo kwamba okay, music videos ambazo nimeshiriki nimefanya hii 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 hii, commercials nilizozifanya hizi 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 hizi, nilifanya makeup na Chris Tucker, nilifanya series Siri ya Mtungi. Una kitu kama hicho?
Sina kiukweli, ila tu na nani tu na kama nitengeneza kama albamu yangu fulani ndo ina picha tu za ambazo ninazofanya photoshoot tofauti na photographer tofauti tofauti.
Ah, okay. Nadhani ni muda uwe nayo hiyo. Hiyo nayozungumzia mimi.
Hiyo pia inasaidia kwa sababu kuna mtu mwingine saa nyingine nikimpelekea hizo picha haamini.
Yes. Kwa sababu gani? Wewe unahitaji zaidi kwa sababu wewe sio wa kujisifu. Yaani unahitaji hiyo portfolio ili ikuongelee wewe zaidi.
Ndio.
Unahitaji maneno mengi wewe, au sio? Rehema, umefanya kazi gani? Unatoa tu hiyo nani yako unampa.
Au naambia angalia Instagram au wapi.
Instagram sasa haielezi zaidi, au sio?
Haina.
Kwa sababu Instagram utaweka wapi?
Yaani natakiwa ni na website kabisa inaenda viral.
Absolutely hiyo, au kama sio website basi ni hiyo portfolio kama kikabrasha fulani ambacho kinaeleza, kinaweza kuwa ni katika mfumo wa soft copy ama yes, kwamba unamforwardia tu mtu na nini, kwa sababu mtu mwingine hiyo peke yake hiyo inatoa okay, anakuamini.
Ndio.
Kwa mfano kama hapa naamini kabisa kuna watu ambao kuanzia hapa watataka wafanye kitu na wewe kwa upande huo, kwa sababu walikuwa labda kukupata wewe ni kazi, unajua watu wenye access na wewe ni kina Noeli peke yake na ni nini. Kwa hiyo naamini kwamba kwa hiyo portfolio itaonesha vitu vyote ambavyo vina uzito ulivyowahi kuvifanya. Ni vingi sana. Yaani kama matangazo, nadhani ukinitajia moja naweza tukawa surprise kwamba wow, kumbe Rehema ulifanya kwenye hii
Nimefanya Serengeti nini, yani vitu vingi sana nimefanya matangazo.
tangazo ya bia,
Serengeti ile ya Billnass ile ilikuwa nani sijui Maokoto nimefanya.
Maokoto umefanya wewe.
Ile nani ile tangazo la Serengeti.
Okay.
Tangazo la yani matangazo mengi mengi nimefanya kiukweli.
Mm-hmm. Kwa hiyo umewahi kujiendeleza mwenyewe kwa maana ya kusoma sehemu zaidi ama ni wewe mwenyewe una
Mi mwenyewe tu nikikaa na create. Unajua mimi sometimes tu utakuta ananiambia lema tu nifundishe kutengeneza nywele. Mimi na create vitu vyangu mwenyewe, yani mimi kama mimi, yani si yani kitu ambacho hakipo. Yani vitu vyote nimeona viko tayari, watu wanafanya hicho fanya hicho, lakini mimi nataka kufanya kitu ambacho kiko tofauti kidogo.
Okay.
Unaona? Na kuna ndio maana ninakuwa na upekee tofauti wa kufanya mimi hizo video tofauti tofauti pia, kwa sababu niko nafanya vitu vya utofauti. Kwa hiyo na create vitu ambavyo vigumu, ambavyo tofauti. Mimi natumia vitu nikwambia sijui, yani mimi naweza kuchukua chochote kile, naweza kuna, yani kuna vitu vingine mpaka ajabu ajabu, naweza kuchukua tu chochote lidude, mimi naweza nikalifanya kitu ikawa kitu. Kwa mkanda fulani na ubadilisha unakuwa hereni. Nachukua hichi fulani nafanya inakuwa hichi. Sijui mabomba yale ya nini yale kuna mabomba fulani nakaa kwenye nani juu yale yamekaa hivi na natengeneza inakuwa sijui bango, sijui kitu gani kitu gani inakuwa nini, yani hivyo. Kuna mambo mengine ya kushikizia vitu hivi naweza nikafanya kama macheni, mapete. Yani ndio hivyo nilivyo. Natumia vitu kwa kutengeneza kitu.
Okay.
Yaani mimi situpi kitu. Hata ikiwa rasta mtu kafumua, yeye rasta anaweza kaifanyia kitu hapo hapo ikawa kitu kingine kipya.
Mm.
Unaona?
Na sasa hivi inaonekana una enjoy zaidi nywele, sio?
Na napenda sana nywele afu makeup, mimi napenda sana makeup natural, napenda natural, sipendi makorokoro mengi, napenda vitu natural, afu napenda nywele iwe different.
Mm.
Ehe. Alafu yeah, hivyo. Napenda pia nani hizi style, napenda nani makeup za fashion. Yaani ma makeup fulani blue nini, yani iko tofauti ambayo mtu wengine ukiwa wanakuwa wanaogopa sijui nini, lakini ni vitu ambavyo lazima tuvifanye.
Mm. Na hivyo unavifanya wapi sasa? Hizo makeup zenye colorful.
Naweza kuifanya kokote, aidha kama kuna fashion show, kwa sababu mimi hata Ali pia nilivyokuwa nafanya naye kazi, Ali pia ana vitu vingi naye.
Mm.
Mnajua ukifanya kazi na mtu kama sio ndio umetosheka, unajifunza pia kitu kingine.
Yeah.
Kwa hiyo kufanya fashion show za Ali, yeye vitu vyake vya ajabu ajabu. Tunajua kabisa Rehema ndo atafanya. Rehema nataka macho sio hivi, nataka hivi, vya twende. Yaani hivyo.
Okay.
Kinatokea kitu yale unaona cha ajabu, lakini ndo fashion inavyotakiwa. Yaani fashion ndio kitu umeonekana msafi. No, yaani ndio hivyo. Ndio mimi nikiangalia fashion za nje huwa nachanganyikiwa.
Mm.
Nashindwa nifanye nini? Yaani nachanganyikiwa.
Level ya fashion kwa Tanzania ikoje? Umewahi kuona tangazo ama music video alafu ukaona hii makeup gani hii, alafu ni kitu kikubwa kabisa, unaona ni ajabu kabisa. Wewe unaziona hizo kasoro kasoro hizo?
Kufanya Kasoro zipo, lakini unajua huwezi kuongea sana. Yaani kwa mfano, anyway kuna kasoro sometimes, lakini ukiwa kama wewe pia ni mjuzi wa kitu, mimi wasiachiagi.
Yeah. Mm.
Lazima ninakuwa naongea, nasema mbona imekuwa hivi, tumefanya tunaeleweshana hata kwenye tangazo, mtu pengine kuna kitu kimekosewa, mwingine pengine mimi najua zaidi au mwingine hivi, lazima mnashirikiana kufanya, yani huwezi ukaacha tu.
Yeah.
Kwa sababu gani? Kitu ambacho kwa mfano kama hizi video tunazofanya sisi, hizi video ni za Tanzania, ni watu wetu hapa Tanzania.
Mm.
Kwa hiyo mimi siwezi eti nikaona kitu kimekaa vibaya au mtu kafanya hivi afu nishindwe kumwambia kwa sababu eti kwa nini? Kwa sababu itaenda mbali, ikienda mbali nani alifanya?
Mm.
Tulikuwepo sisi nini nini. Kwa hiyo itakuwa haileti maana.
Yeah.
Kwa hiyo sisi kiukweli tunajitolea kufanya hivyo vitu, tunashirikiana na wao wasanii kufanya hivyo vitu.
Mm. Kwa hiyo sasa hivi Rehema, una saluni yako ama unafanya nini?
No, mimi sina saluni.
Mm.
Na just studio tu ambapo naweka vitu vyangu.
Okay.
Kwa sababu kazi zangu nyingi ni za kutoka.
Yeah.
Natoka naenda, labda nikitaka kufanya photoshoot na labda natafuta sehemu tunafanya photoshoot, naita mamodo, tunafanya pale, tunamaliza. Hivyo tunafanya labda kama tunafanya na collaboration labda na maphotographer tofauti tofauti, tunafanya kitu kinakuwa kizuri. Kwa sababu maphotographer wengi hawapatagi labda style tofauti tofauti. Kwa hiyo nasema lazima tufanye kitu, maana kiona manywele manini yale ma makeup hivyo yani.
Mm. Mm.
Nakuwa tunafanya pamoja collaboration. Kwa hiyo nakuta mara nyingi napata watu tunaotaka kufanya nao picha. Kwa hiyo wanapata picha na mimi napata picha na model naye anapata picha.
Okay. So festival yako ya nywele inaitwaje?
Festival yangu ya nywele inaitwa Tanzania Hair Beauty Festival.
Mm-hmm. Tueleze ni mwezi wa 9 tarehe ngapi?
Ni mwezi wa 9 tarehe 8 itafanyika pale Slipo, itakuwa Jumapili.
Aha. Kwa nini umekuja na kitu kama hicho?
Yes, nimekuja na hichi kitu kwa sababu nilikuwa natamani yani tuwaweke pamoja watu wote wa urembo na watu wa nywele, tuwe pamoja wote. Yaani kwa mfano mtu akiwepo labda Darling, akiwepo sijui African Star, sijui akiwepo Prima, sijui yaani watu wa nywele wote tuwe sehemu moja ili tuwape Watanzania chance ya kuja kuangalia na kutambua kwamba kuna hii, kumbe kuna hii, kuna hii, kuna hii.
Mm.
Unajua kuna watu wengine mpaka leo watoto kwamba nywele imetoka wapi hajui ya nani wala ya nani. Kwa hiyo nimefanya hivyo makusudi ili watu pia product zote za makeup, za ngozi, za nini wawe pamoja pale ili watu wote waweze kuja kujoin, yani kuangalia vitu, yani wapate kujua vitu vipya na wao pia watu pia na wale kupata wateja wapya.
Mm.
Unaona, ili viende mbali zaidi. Unaona? Lakini kwa Tanzania nimeona kuna changamoto sana. Yeye unaweza kwenda kuomba sponsorship, labda nataka kwenda kwenye kampuni ya nywele ya hii, anakwambia kuna nani mwingine wa nywele. Nikamwambia hii ni festival, inatakiwa watu wote muwepo. Kama festival zingine za kuoga labda nyama choma au nani beer festival sijui au nini food festival, yani vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo inatakiwa watu wote wakusanyike pale ili tukandanisha. Funia kubwa kabisa ni kuna wale ambao wana vyuo, wana maakademi wale wanasomesha, wanafundisha makeup sijui na nywele.
Yeah.
Waje pamoja wote nao wanakuwa na wanafunzi
Akina Justina hawa.
wanatafuta sehemu ambayo yani ya kuonyesha vitu vyao. Kwa hiyo nilikuwa nani iko wazi ili watu waje ambao wanaomaliza kufanya hizo nani wa showcase vitu vyao, watu waangalie na wao wajipime wako sehemu gani.
Mtu akishamaliza chuo anarudi tu nyumbani, anakaa anasuka nyumbani, hana sehemu ya kwenda.
Mm. Yeah.
Unaona, eh? Kwa sababu watakuwa wengi, wataenda wapi? Huwezi kwenda tu saluni moja kwa moja. Kwa hiyo inabidi uingie kwenye hizi industry. Na nimefurahi sana kusikia kuna umoja wa nani wa models, nani umoja wa Professional Makeup Artist Association sasa hivi ipo.
Okay.
Kwa hiyo nimefurahi sana kuwa na hilo kundi na mimi nimejoin nao, nimeambiwa itokee ni vizuri zaidi kwa sababu hata mkitaka, kwa mfano mimi nikiwa na fashion show kubwa au kitu kikubwa nakuja kuwachukua nyinyi, tunafanya kazi, inakuwa ni rahisi kuwapata na mnakuwa mnajuana na watu zaidi kuliko kukaa mbali mbali.
Mm.
Mkiwa na kitu kimoja watu inakuwa rahisi sana kumuita fulani, bwana njoo kuna hichi na hichi, nampeleka huko, nampeleka huko, nampeleka huko, kazi ndo zinapoenda.
Mm.
Unaona?
Kwa hiyo challenge ambayo unaipata ni kwamba hawa watengenezaji wa nywele kwa mfano, ukiwafuata anaulizia kama mtu mwingine je yupo kwa sababu wanatakiwa waelewe ni kama vile labda onyesho la magari, sio?
Kuna nani yuko hivyo.
Toyota watakuja, Hyundai watakuja, Mercedes watakuja, BMW, wote hao kuja kushowcase product zao.
Ndio. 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 Maana sio mashindano.
Sio mashindano, ni kushowcase wewe uko na bidhaa gani, au sio?
Sio mashindano, ni kushowcase. Uwepo wako. Mna brand mpya, labda tuna nywele mpya, labda tuna vitu vipya.
Ehe.
Just like that.
Hapa hawajaielewa tu concept, lakini ni concept muhimu sana.
Bado labda wataelewa tu kwa sababu yani nimeona hiyo hata kama sielewi, lakini watakuja kuielewa kwa sababu ni kitu kizuri.
Yeah.
Ni kitu kizuri sana, kinawapa watu wapya, wateja wapya. Wanakuwa wanajua, lakini sijui.
Na itakuwa ni ya muda gani? Siku ngapi?
No, itakuwa siku moja kwa sababu ndo naanza, kwa sababu inatakiwa iwe hata siku mbili siku tatu.
Ehe. Yeah, siku mbili tatu.
Lakini sasa wadau wenyewe ndo kama hivyo.
Mwanzo siku zote ni mgumu, lakini kama ambavyo naiona nikipiga picha, watu wa vyuo vya urembo, au sio?
Ndio, ndio.
Watengenezaji wa nywele, watu wa saloon, watengenezaji wa mafuta, products za urembo za nywele na nini, wote waje pale.
Ndio. Wa product. Ndio.
Mtu anakuwa na kibanda chake pale, anakuwa na kisehemu chake pale, watu wanapita, wateja na
Kuna watu wa kucha, kuna watu wa nini.
unaona, Pia itakuwa ni sehemu ambayo watapata wateja wengi wapya kwa sababu wote wamewekwa sehemu moja, na kwa hiyo kuna watu wengine ambao labda alikuwa hajui, bana product kumbe hii ipo, ataipata pale.
Ndio.
Kwa hiyo naiona ni sehemu ambayo haya makampuni yasichukulie kama ni sehemu ambayo tunaenda kushindana. Hapana, tunaenda ku showcase bidhaa zetu na kutakuwa kuna audience tofauti ambayo pengine sio rahisi kuipata kwa njia ya kawaida.
Ndio. Ni kweli, ni kweli.
Na wewe kama organizer umewapa sehemu ya kujidai.
Ndio.
Yeah.
Yaani hiyo ni kama fursa fulani vya kunani. Kuna watu wengine wameelewa, kama nakuta napata vendors labda wachache ambao wanaweza wakaja siku hiyo kufanya nini.
Mm.
Lakini kama watu watakuwa hawajaitikia wito, sasa mimi mtu wa nywele, mimi haina shida, mimi na uwezo wa kutengeneza nywele nyingi tu kupitia hayo makampuni yao, lakini siwezi kusema ni kampuni gani kwa sababu ni mwenyewe nafanyaga mastaili yangu mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikasema kama hawatotokea, lakini mimi nitafanya na models wangu kama 30 wataranwe vizuri, itakuwa nzuri tu.
Yeah, okay.
Next time wanaweza wakawa wamejifunza kitu, wanaweza wakajua ni nini tunachokifanya, watofautishe.
Yeah. Mm. Mm.
Festival ni kitu tofauti na kufanya fashion show ya mtu mmoja. Yeye labda kuna Swahili Fashion Week, ina maana aingie mtu mmoja tu, au wale anafanya au
Yeah. Mm-hmm. Make hawaingii kama wadhamini.
hawaingii
Wanaingia kama watu wanakuja kuonyesha nani zao.
unaweza ukaingia kama mdhamini ukalipia pia, kwa sababu ni kwa sababu lazima uweke booth, ufanye hivi ufanye hivi, tutumie nywele zako kwa watu.
Yeah. Mm. Oh.
Ina maana tunakutangaza na wewe. Ina maana kama Dali wakija au Prima au nani, watu watashowcase nywele zenu.
Yeah.
Kwa hiyo hizo nywele zitakuwa mmeshowcase nywele zenu nyinyi.
Mm.
Unaona eh?
Okay.
Hivyo.
Kwa hiyo wito wako ni nini? Hebu ongea na wadau.
Aha, wito ni wajue kama kuna kitu kipya kinakuja kinachoitwa Tanzania Hair Beauty Festival. Hii Tanzania Hair Beauty Festival ni ya Watanzania wote, na mimi nikiwa ni mdau, nikiwa ni founder hiyo Tanzania Hair Beauty Festival, wawe karibu, waje wajionee vitu vingi, yani wasisite, yani kitu ambacho ni kukusanya watu, kujuana watu, kukutana na vitu tofauti tofauti mbalimbali, uweze ukapata deals kupitia pale, tukajua bidhaa mpya, yani watu wakapata vitu vipya na wao wakapata wateja wapya kwa ajili ya vitu vyao, hizo product zao.
Mm.
Ehe. Na pia nimeona nikaona sasa hii ni nikasema kwa hiyo kuanzia hapo nitaanza kuwa na kitu ambacho kitakusanya labda watu wote, wasusi wote tuseme.
Yeah.
Wanakuwa wasusi wote sehemu moja, yani tunakuwa labda tuna group la wasusi, kwa sababu kuna watu wengine wanakaa nje, mtu anatafuta mtu wa kumsuka. Ingalau natamani mimi nitengeneze ile application ambayo mtu akibonyeza atajua msusi gani atampata wapi na atafanya nini.
Mm.
Yaani mimi nabonyeza tunapata, natafuta msusi wa nywele, nampata Rura anakaa Kinondoni kwa kufuata shilingi ngapi, anakaa, yani just like that.
Yeah. Okay.
Itakuwa inarahisisha sana kuona nikipata mdau wa kuweza kunisaidia kitu itakuwa vizuri sana kwa ajili inakuwa inarahisisha.
So mtu anakuja unaanza kutafuta msusi wewe, lakini unakuwa unajua kabisa na appointment ya msusi fulani, unakuwa una application ya kufanya hiyo.
Yeah.
Nitajitahidi lakini bado, ila natamani nifanye kitu kama hicho.
Okay.
Alafu pia na mpango wa kufungua foundation yangu mwenyewe ambayo itakuwa inaitwa Rehema Samo.
Mm.
Hii foundation itakuwa ni kusaidia wasichana na wanawake. Nimetembea sana, nimekutana na wasichana wengi hawana kazi ya kufanya. Afu wasichana wengi wakiniona wanaanza kuulizia mambo ya beauty, wanapenda sana kuingia kwenye urembo, na ni kitu kikubwa sana, nadhani asilimia hata 99 kwa wasichana wengi wengi Tanzania na vitongoji vingine labda nani mikoa mingine wanatamani kufanya hizo mambo ya urembo, lakini inabidi kupatikane mtu kama mimi ambaye nimeshapitia hivyo vitu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi sasa hivi nataka ni wa nani na wao.
Mm.
Kwa mfano naenda mikoa tofauti tofauti nawafundisha watu, naenda mkoa tofauti tunafundisha, tunafundisha, tunafundisha. Tunamwacha mtu tayari na sumu, yani tumeshamwachia sumu ya kujua kitu na yeye anakuwa anafundisha watu huko. Kwa hiyo tunakuwa na watu kila mkoa, tuna watu tofauti tofauti ambao pia watakuwa wanafanya kazi hizo za kufundisha, pia inakuwa inaenda inaenda inaenda.
Okay.
Kuna wasichana wengine hawana uwezo wa kusoma mambo ya makeup. Kwa hiyo tunakuwa tunawatafutia labda sehemu, tunatafutia labda vyuo, tunawaombea labda tunaona tuna watu wetu watano hawana uwezo labda yatima au nini, lakini wanapenda kuingia kwenye hizi kazi kwa sababu hizi kazi sasa hivi ni ajira pia.
Yeah.
Kwa hiyo tunaomba watu wawili waingie huku, labda watano waingie huku, kwa zuri waende wangapi? Yani just like tunagawana gawana, baadaye wanakuwa wanatafuta kazi wenyewe, ndio mwanzo wa kupata ajira kupitia urembo, kwa sababu urembo ni biashara nzuri tu.
Yeah.
Alafu pia kipaji ambacho kiko dunia nzima. Yani sio kama ukisomea Tanzania ndio basi huwezi kwenda kufanya kazi Ulaya wapi. Hiki ni kokote unaenda nacho. Na ingekuwa ni sehemu moja tu basi watu tusingefika mbali.
Mm-hmm. Yeah. Yeah. Kwa hiyo ni mpango ya baadaye.
Hiyo ni mpango wa baadaye.
Turudi kwenye festival hii ya nywele. So vendors watakao, makampuni ambayo wanataka kuja kuonyesha pale yanakujaje? Process ikoje?
Okay, process ni tulitoa matangazo posters ambazo unaweza mtu ukatutumia labda message hata WhatsApp labda hivi nini au Instagram, unaingia Tanzania Hair Beauty Festival ni Instagram hiyo. Ukiingia hapa ukiingia Instagram utaipata pale, unaweza ukatuma message DM kama unahitaji kuingia.
Tanzania Hair Beauty Festival.
Watu wengi wametuma DM wanaulizia hivi na hivi, unaingiaje, shilingi ngapi, nini na nini, inakuaje hivyo.
Mm. Aha.
Kwa hiyo ndio
Hamna namba ya simu labda kwa ajili hiyo?
nini simu.
Eh.
Simu ipo ni 0713 namba yangu 213109, 0713 213109, au unaenda DM kwenye nani yangu Instagram yangu ya Rehema Samo Hair and Makeup, alafu kuna nyingine ambayo ni Tanzania Hair Beauty Festival iko pale.
Oh, okay.
Ukiingia hata DM unaacha message yako kama unafanya chochote, tunakuwa tunatuma na posters zinaanza, tutaanza tarehe 1 naanza kutengeneza posters sasa za kuelezea ni wapi itafanyika nini, kila kitu kitachofanyika.
Okay. Mm. Basi ndio hivyo. Kama unahisi inaweza kuwa ni fursa nzuri kwako wewe mwenye products za nywele za urembo, basi tamasha hilo kwa ajili ya urembo wa nywele ndio hivyo, Rehema Samo analileta mwezi wa 9. Tukumbushe tena tarehe
Tarehe 8.
8 mwezi wa 9 mwaka huu 2024 linafanyika. So ameshataja process nyingi za zote za wewe kuweza kushiriki.
Pale Slipway.
Cha mwisho Rehema, ungependa kusema nini?
Cha mwisho kabisa ningependa kuwahimiza. Tanzania tuna designer wengi sana nguo, wa mapochi wa nini, lakini tunatakiwa tuwe tuna designer wa nywele.
Mm.
Hicho ni kitu ambacho tunachokosa. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tuwe tuna designer nywele. Kwa mfano nikifanya hiyo kitu ya nywele, na maana kuna designer wanatakiwa waje wengi wa showcase kazi zao.
Yeah.
Wasijali sio kitu gani kitu gani, waende tu waje wa showcase kazi zao, kusema okay, ili tupate watu pia wengi. Kumbe kuna watu wengi wanajua, kwa sababu sasa hivi mitandao ni mikubwa. Tunaweza tukapata chance tukaenda sehemu tukachukuana wote watu wa nywele 4 5, tukasafiri tukaondoka.
Yeah.
Lakini sasa watu wamejificha huko masaluni tu. Kwa hiyo wao ni designer pia, nywele kutengeneza sio mchezo.
Mm.
Kwa hiyo kuna designer wa nguo na nini na nini, lakini sisi tunataka tu kuna designers wa nywele. Yaani kuna designer wanakuwepo wa nywele kabisa. Kwa hiyo kitu kama hichi ni kitu chao ambacho wanatakiwa kuja kuonyesha kazi zao pale.
Mm. Okay. So umemsikia da Rehema, wito huo ameutoa, na ukitaka kufuatilia zaidi kazi zake ndio hivyo, mwenyewe uko Instagram pia, Rehema Samo.
Ni kwa Instagram, yes. Rehema Samo Hair and Makeup.
Oh yeah, so mfuatilie, lakini muhimu zaidi ni hii festival ambayo inakuja mwezi wa 9. Kama una namna yote ya kumshika mkono sponsor, vendor, unataka kushiriki ili event iwe kubwa, basi unajua namna utakayoweza kumpata. Rehema, niseme asante sana, asante kwa kuja leo hapa.
Asante, na mimi pia nimeshukuru sana kuja hapa.
Endelea kunyoosha.
Nitajitahidi. Mwenyezi Mungu.
Na kingine ambacho hajasema Rehema ni kwamba ni unafanya kazi yako Clouds pia, sio?
Yes.
So wasoma habari wale, watangazaji wote lazima mikono yako ifanye kazi yao kwenye na nywele pia au ni makeup tu?
Na nywele pia inategemea, usikie mtu yuko vizuri anataka anatengeneza nywele, namtengeneza nywele. Kwa sababu niko both, niko yani sijui niko, unajua ile kuna twin one, sasa mimi niko labda 10 sijui nini, nafanya vitu vyote. Kwa hiyo ni rahisi sana mimi kwenda na wakati, yani chochote kinachotokea naweza. Kwa mtu mwingine anyway, kuna hiyo ambayo mtu unaitwa sehemu kufanya kitu. Unajua nini na nini, kwamba anajua tu labda nywele tu, kutengeneza nywele, anajua tu makeup. Kwa hiyo mtu mwingine hataki mtu kama wewe, naona ina cost.
Yeah.
Kwa nini tusichukue mtu mmoja ambaye anajua kila kitu?
Yeah.
Na waasa watu wajue kila kitu, yani ukienda ujue kuosha nywele, ujue kufanya nini, wewe kila kitu unafanya wewe.
Uwe kiraka.
Yani mpaka unaingilia, yani vitu vyote kudesign, mimi mpaka kustyle naweza kustyle. Yani vitu vyote unatakiwa uwe navyo, ndio inakupa pia kazi. Unasema okay, kumbe unajua kila kitu, it's okay. Unaweza kufanya kazi na mtu.
Yeah. Inalipa zaidi kuliko kujua kimoja peke yake.
Kuliko kujua kimoja. Alafu kingine, jamani, wasanii na watupe support.
Wasanii.
Tunafanya kazi kubwa.
Yeah.
Tunafanya kazi kubwa sana, lakini jamani watu angalie jicho la tatu. Kwa mfano, yani tumefanya kazi hizi zote hizi video zinazoenda mbele, zinazoenda nini, na sisi tuna mikono yetu mule ndani.
Yeah.
Just siku moja tu waamue basi wafanye kitu, at least watu wao wanatupata mileage kidogo.
Mileage gani unataka?
Yani mileage kutuposti nini, jamani hii kazi imefanya nini hivi,
Kwa sababu hamsemagwi kweli, hamsemwi. Yaani kama tusipouliza kwenye interview hivi, hawasemi.
Nani sasa?
Wasanii yani ni ngumu kuona, ni wachache.
Hawasemi.
Naona wengine waga wanaandika kabisa orodha makeup artist nani, lakini sio wote.
Mi sijawahi kuandika.
Kwa hiyo unaweza ukafanya video kubwa, lakini
Sijawahi. Mi si, yani kitu ambacho kilicho sijui appreciate kwangu mimi ni siri ya mtungi tu, na nitaiheshimu mpaka.
kwa nini?
Sababu siri ya mtungi, sababu walikuwa wanajua ninafanya nini, walikuwa wananielewa ninachokifanya na waliniamini.
Tueleze vizuri.
Unajua, mpaka nikapata chance, nikapata kuna nani ilitofanga nini ile Choice Awards sijui ni Nigeria, na mimi nilikuwemo.
Yeah.
Enzi zile watu wengi hata hawajui hiyo kitu.
Ulitajwa pia.
Nilienda mpaka Nigeria, kutana na wasanii tofauti tofauti. Nakumbuka tulipelekwa na DSTV, tulikuwa na kina Cheche, kina nani hao wanaofanya kazi kwenye jua kali, wote tulikuwa nao.
Yeah.
Tulifanya kazi pamoja. Na wasanii wengi ambao wametoka Siri ya Mtungi wengi sasa hivi wako ni sasa hivi wasanii wakubwa, kina Duma, kina nani, wote tulikuwa nao, tumeanza nao mpaka imeisha.
Kwa hiyo Siri ya Mtungi ndio kazi pekee ambayo unaona ilikupa mileage.
Ni kazi yani hiyo kazi ndio sito, yani hiyo kazi ndio ilikuwa kazi.
Okay.
Yani na kila mtu aliotoka pale amekuwa mtu mwingine. Yes.
So unaona hata ana nani? Jina lake ni nani?
Ana. God live. God live.
Godliver, ana limekuwa kubwa mpaka tunaanza kusahau jina lake halisi.
Unaona?
Godliver naye sio Siri ya Mtungi yule.
Haya, kina nani, kina Duma.
Yeah. Okay. Imeweza kuzalisha talents nyingi.
Yeah, imeweza kuzalisha ni alafu mpaka leo maskini tu waliondoka tu Tanzania, lakini bado tunawasiliana nao vizuri tu. Yaani kama hata wakija wakitaka kufanya kitu wanatujua.
Aha.
Raha yao wale, yani hawakuacha. Yani nimeanza nao wale toka hawajawa Siri ya Mtungi, wale wazungu wale. Wako huku chini kabisa, tuko nao kidogo nao mpaka yani wanakutafuta wewe wewe kwa sababu wanajua umezoea, unajua wanataka nini. Na hiyo ni nzuri sana, lakini kwa hapa Bongo unaweza kufanya mtu kesho kesho unatafuta mwingine, unashangaa mwingine katafuta mwingine. Yani vitu ambavyo unakuwa haupo.
Kwa mwendelezo unakuwa haupo, consistency haipo.
Haipo.
Yeah.
Yaani unaweza kufanya kesho kwa mtu mwingine kashamweka. Oh, mimi sijui nini. Yaani hivyo. Unaweza kuwa unaweka mtu, unamweka mtu ndugu yako, si unaweka, lakini hajui vitu kama Rehema, lakini mradi tu umemweka pale for nothing, anaharibu saa nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo nafanya mpaka juzi pia nilifanya, kuna harusi ya dada moja alikuwa anaolewa na mzungu, nilifanya nzuri kwa sababu ananijua miaka nenda rudi.
Harusi unafanya pia? Okay.
Kaona sina mtu ambaye niko naye comfortable au nitamwambia kitu. Unajua sometimes nayo unajua mtu akikwambia kitu fulani, nataka hichi, nataka hichi, nataka hichi. Sasa ukienda tu mradi uonekane umefanya makeup yale ili upate picha zako nini, mimi hayo.
Yeah.
Mimi nafanya mtu anachotaka kina nini, basi it's okay.
Okay. Sawa. Asante sana Rehema kwa wasaa huu, lakini pia nikushukuru wewe mwana SnS ambaye umekuwa nasi kwenye interview hii. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Hadi wakati mwingine, bila shaka umejifunza mawili matatu. Kwa heri. Kuwa National Safari Ambassador Na upate miongoni mwa zawadi zifuatazo: bima ya afya na pikipiki mpya yenye mfumo wa biashara kwa ngazi ya kila chuo, kitita cha fedha taslimu shilingi milioni 20, kifurushi cha bima ya afya na gari yenye mfumo wa biashara. Sharti na kigezo kikuu ni kushiriki National Safari Septemba 14, 2024 kabla ya mchujo wa National Safari Ambassador. Uamuzi na ushiriki ndio mpenyo wako. Muda sahihi ni sasa. Chukua tiketi yako na chagua wapi unaenda hifadhini Serengeti, Mikumi au Zanzibar. Wasiliana nasi sasa kwa namba 0693 722566. Email frakisports@gmail.com. Utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii. Inawezeshwa na Kombe la Utalii, Simulizi na Sauti na Kizimkazi Utalii Awards.